You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kila mwaka huwa haupiti muda mrefu sana msanii Chris Brown kuhusishwa katika matukio aidha ya kumpiga mwanamke ama kuhusishwa katika namna yoyote ya kunyanyasa, yani kuwafanyia vitendo viovu. Taarifa mpya sasa ambayo imekuwa reported na The Neighborhood Talk inamhusisha msanii huyu kushutumiwa na rafiki mkubwa Ammika Harris. Ammika Harris ni baby mama wa msanii Chris Brown ambao walianza kuwa nao karibu tangu mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 kuamua kuingia penzini rasmi na kufanikiwa kupata mtoto mmoja, ambapo sasa mrembo huyu ambaye jina lake limefichwa kwa ajili ya usalama wake wa kushambuliwa na mashabiki wa msanii Chris Brown kupitia Insta story aliandika hivi: mimi sijali kile ambacho anakisema kumhusu Chris Brown, huyu ni mtu ambaye anawapiga wanawake, yani women beater, na kueleza kuwa kuna siku alikuwa mapumzikoni yeye Ammika Harris, yani baby mama Chris Brown, na Chris Brown mwenyewe msanii huyo akampiga baby mama wake Ammika Harris kwenye eneo la mbavu na kumuumiza vibaya sana mpaka kupelekea hatua ya kumuita daktari kwa ajili ya kufanya uchunguzi kama alikuwa amemvunja mbavu. So baada ya mrembo huyo kushare taarifa hii kwenye Insta story yake, msanii Chris Brown akaamua kureact, ambapo alimfuata moja kwa moja DM na mrembo huyo pia akaamua kuzivujisha chats ambazo Chris Brown alikuwa kama anamtisha kwa hiki ambacho amekifanya, ni kuweka wazi kuwa msanii huyo alimpiga baby mama wake. Kwenye chat hii sasa inaonyesha conversation kati ya Chris Brown na huyu mrembo, ambapo Chris Brown anamwambia huyu mrembo kwamba huenda ukawa hauna fedha, yani kwamba umefilisika na unatafuta tension, na mrembo huyu akasema kwamba hapana, umekosea, usinifuatilie kwenye DM, mimi sijafilisika na unafahamu ukweli kabisa kuwa ulimpiga yule mrembo. Alitumia neno kali kidogo, na Chris Brown akaja kumjibu hapa na kusema chochote kile utakachokisema sawa. Mrembo huyo pia akawa amempa alert msanii huyo kwa kumwambia kuwa tafadhali usinifuatilie tena kwa sababu mimi ni mpole, na kutumia maneno makali kama kumtusi hivi Chris Brown. Na hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa msanii Chris Brown kuhusishwa na matukio kama haya, tena hii la sasa kumpiga baby mama wake kuwekwa hadharani na mtu wa karibu wa Ammika Harris. Kwani msanii huyu ukiachana lile tukio la mwaka 2009 kumpiga Rihanna na kumjeruhi vibaya, kuna mwendelezo wa matukio ambayo yamekuwa akihusishwa kwa piga warembo, lakini hata wengine pia kwa force kuingilia kimwili kwa kudaiwa kuwa aliwawekea madawa kwenye vinywaji, licha kuwa taarifa zingine zilikuwa ni za kumchafua, na kuna muda pia alikuwa akiamua kuchukua hatua za kisheria and sometimes kureact kupitia Insta story yake kudai kuwa amewasamehe wale ambao wamekuwa wakifanya matukio hayo. So hili ndio ambalo kwa sasa anahusishwa msanii Chris Brown. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.